Dubai inavumbua pipa la kwanza la mafuta. Leo wako milioni 3. Watu milioni 3. Sisi tuko milioni 63. Kwamba sisi watu milioni 63 ni ndondocha. Hatuwezi kukaa pale tukasimamia bandari yetu. Kongo wakaingiza hela, Burundi wakaingiza hela, Uganda wakaingiza hela, Malawi wakaingiza hela, Zambia wakaingiza, kwamba hatuwezi. Tumewapa Dubai watu milioni 3 ndio watuendeshe sisi mpaka kiama atakaporudi Yesu. Tuna akili timamu sisi? Unaondoaje tatizo la ajira? Hizi hapa barabara za mwendo kasi, labda mtanielewa. Iko hivi, serikali imechukua kodi yako, yangu, ya yule, ya mwingine, wamejengea hizo BRT na zingine wamekopa. Sisi ndio tutalipa, sisi ndio tutalipa. Wamejenga hizo barabara za mwendo kasi hapo, hizo hapo. Wamenunua magari kusimamia gari liende posta lirudi hapa liingize fedha, na lina barabara yake ambayo haiingiliwi. Hawawezi, yamekufa yote. Kwa sasa hivi wanatafuta mwekezaji wa kusimamia hizo BRT. Wanasema hivi, wana mpango wa kumpa mtu kutoka Uarabuni ndio alete magari yake hapa. Wewe ukipanda basi kutoka Kimara umlipe Mwarabu, akipata faida aende kujenga Uarabuni. Sasa mimi nawauliza, kuliko mpe Mwarabu, kwa nini usimpe hata Shabibi? Shabibi ni CCM, ni mbunge wa CCM, au mpe Abudi, ni ma CCM wenzenu. Lakini wale wakiingiza pesa zitabaki kwenye mzunguko wetu, lakini wanataka wampe Mwarabu. Tukisema haya tunaonekana wabaya. Haya ni mambo mabaya haya. Haya ni mambo ya kunyamaziwa haya. Haya ndio mnataka tukae kimya, alafu mnakatisha watu tamaa. Mnazungumza Simba na Yanga, watoto wenu hawajui destiny yao. Mnafanya kazi kwenye mazingira haya, mnakula utumbo na vichwa vya kuku katikati ya utajiri. Watu hamna uhakika wa sehemu ya kulala. Alafu mpaka mfanyiwe nini nyie? Nani aliyewaroga? Watoto wenu wanakwenda shuleni, afisa elimu analipwa hela na serikali, anapewa gari ya serikali, anapewa nyumba na serikali, asimamie elimu. Yeye hasomeshi mtoto kwenye hiyo shule anayoisimamia. Alafu mtoto